Sisi tuliokaa kwenye serikali kule mkoa ni kwa RC, kuna kitu kinaitwa kufanyia kazi hoja za CAG. Naziita halmashauri zangu zote ziko pale. Wewe bwana CAG kasema una 1 2 3, nataka majibu. Wewe una 5 7, wewe una hiki na hiki. Wanafanya kazi kujibu zile hoja za CAG na majibu yale yanapelekwa. Kwa hiyo sio sawa kuichukua ripoti ya CAG kwamba ni hukumu ya mahakama ambayo pande zote zimeitwa, zimehojiwa na zimetoa ushahidi kwamba haifanyi kazi kwa namna hiyo. Na hiyo ina apply hata kwa hizo figures zote ambazo alikuwa anazizungumza. Ikitoka pale na kwenda bungeni. Bungeni kule serikali iko bungeni chini ya waziri mkuu. Mawaziri wale wanakwenda kwenye kamati zile, wanajieleza, wanajibu hoja za CAG. Kunaitwa kujibu hoja za CAG. Kwa hiyo hiyo iko katika muktadha huo. Lakini la pili, amezungumza kuhusu rushwa kwenye chaguzi. Wanaopiga kura na wanaoomba rushwa si sisi wananchi. Je, hili ni tatizo tu la TAKUKURU au lazima kama jamii nzima, kama Watanzania, tujadili kuhusu maadili yetu, mwenendo wetu kama taifa? Siku moja watu walikuwa na malalamiko fulani kuhusu askari. Kamsikia kama anasema, lakini hawa askari wanatoka huko kwenu, ni baba zetu, mama zetu, watoto wetu. Tunaleaje watoto wetu? Leo hii hapa Dar es Salaam mjini, kijana akishapata kazi na baada ya miezi mitatu anamiliki gari, hakuna mzazi anayeweza kumuuliza umetoa wapi kipato cha kununua gari ndani ya miezi mitatu. Kila mzazi anampongeza, mwanangu umetoboa, wanasema mjini umesepa na kijiji. Haumuulizi kipato chake kimetoka wapi. Na yule ambaye amefanya kazi miaka miwili hana gari pale mtaani, wazazi wake wanamshangaa kwamba wewe mbona huna akili kama Kikeke. Kikeke kaingia juzi tu, saizi anamiliki gari nzuri. Wewe una matatizo bwana wewe. Hii ndio jamii ambayo tunatakiwa tuangalie. Tatizo hili limejikita katika jamii. Watu ambao wanapata vipato katika njia haramu wanasifiwa na kupongezwa na kina Mchinjita. We si mzazi bwana, una watoto, we una mjomba. Sasa lazima tushughulike jambo hili kama taifa, jambo la kimaadili, la malezi. Na hili si jambo la CCM wala si jambo la ACT wala Chadema peke yake, ni jambo la nchi nzima. Na bahati nzuri sisi kwenye jumuiya yetu tuna moja ya ajenda zetu ni kushughulika na malezi na maadili. Nini tunawalea vipi watoto wetu? Tumefanya kazi ya kuweka kwenye mfumo wa elimu swala la elimu ya maadili. Lakini lazima kila mzazi, kila familia iweke misingi ya malezi mazuri. Unapozungumza kuhusu China, ndugu yangu, China sio swala la mifumo tu. China ni moral standard, ni umeshakuwa ni mfumo wa jamii hiyo yote. Watu wanaishi hivyo, wanaishi kidugu, wameweka misingi kuanzia kwenye ngazi ya familia, wanajua rushwa haifai, rushwa ni adui wa haki. Alafu tunakwenda sasa kupata wale watu wanaotoka kwenye jamii ile. Wakati mmoja mimi nilikuwa mkuu wa wilaya Kinondoni hapa. Tulikuwa na tatizo la magendo kule Mbweni, kulikuwa na bandari bubu. Watu wanavukisha magendo, hawalipi kodi. Tukienda kufanya operation na polisi, watu ambao wanawakingia kifua wale wafanya magendo ni wale wananchi wanaozunguka ile jamii. Kwa hiyo ukipeleka polisi, inabidi polisi apige mabomu wananchi ili kwenda kumkamata muhujumu uchumi. Sio, unanielewa Mchinjita? Sasa hili jambo la mifumo ni jambo moja. Lazima tujenge mifumo, na mimi nakubaliana na wewe, tujenge mifumo imara ya kusimamia na kupambana na rushwa. Lakini wajibu wa kulea vijana wetu hauwezi kuwa wajibu wa serikali peke yake. Na ndio maana mzee Mkapa aliwahi kusema kila mtu anasema tu serikali lini italeta, lini itafanya, lini italeta. Serikali ni nani? Serikali ni wawakilishi tu wachache wamechaguliwa na wananchi. Lakini kwa kweli serikali ni sisi sote. Serikali ni wewe, serikali ni mimi, serikali ni sisi sote tulioko hapa. Tunaleaje vijana wetu?
Tunasimamiaje malezi? Leo watu wako busy, hawana muda wa kulea watoto. Watoto wanalelewa na wadada wa kazi. Je, dada wa kazi ana maarifa ya kumwelekeza mtoto na kumfundisha akajua kwamba rushwa haifai? Lazima tu come together kama nchi, tujadili maadili, tujadili misingi ili tupate watu wanaokwenda kusimamia hizi taasisi waliolelewa vizuri kutoka katika ngazi ya familia.